What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Bana, of course ni siku nyingine nzuri sana ndani ya Manara TV. By the way, trending za kibabe ipo on air time hii hapa.
TV.
Mnajimwaya mwaya mashabiki hapo, inakuwa kizazi sana. Mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba.
Wanaita baba.
Siku hizi wananiita taa ya mtaa. Nipo na ndugu zangu hapa. Bidada huyu anaitwa Rehema, huyu anaitwa John oje.
Bana, naitwa Hop Tech TZ kutoka Manara TV. Kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa unatazama live kabisa kipindi namba 1 ya Tanzania, Trending za Kibabe.
Yo. All right.
Nikiwa na Janjizi pamoja na mrembo mwenyewe.
Mimi naitwa Miss Dilling, Queen of Jungle.
Rehema.
Tunakutana hapa every Monday to Friday. Leo ni Tuesday.
Yeah.
Kupitia Manara TV.
Yes, leo ni Tuesday lakini tuna siku tatu za kufanya hiki kitu. Kwa hiyo mpaka Ijumaa tutakuwepo, lakini after Ijumaa pale tutapoa, tukiwa tunakula bata weekend na nini, alafu tunakutana wapi?
Ijumaa, yes.
Jumatatu.
Mambo yatakuwa ni mengi sana. So stories zisiwe nyingi sana bwana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheki yale matukio ambayo make headlines kuna upande wa Tanzania
Yeah. Yep.
Yes.
255. Bana, leo
Cha msingi usiondoke tu. Leo
leo ndo leo.
Leo.
pamoto sana. Yeah. Oi, msiondoke.
Don't go anywhere.
Pop. Yes, we back again. Hop Tech TZ, Miss D.
Miss D here.
Pamoja na Jan Jizi
We Rehema.
ndani ya trending za kibabe, story ambazo zime make headlines katika upande wa Tanzania. Ndio kitu ambacho tunakuja kukupa hivi sasa.
All right.
Yes.
Yes, nianze na nani sasa?
Mimi au nani?
Okay, Miss D, story namba 2 inasemaje?
Story namba 2 ni kuhusiana na mrembo Paula Kajala. Huyu ni mtoto wa Kajala Frida.
Oh.
Ni mwigizaji. Watu wengi wanamjua Kajala Masanja.
Shemeji yetu kwa zamani hapo.
Leo mbona voice iko chini ujue una sauti kubwa. Hem, tupe voice yako bana.
Okay.
Yeah.
Mtoto wa Kajala. Sasa juzi walikuwa na uzinduzi wa duka lake jipya ambalo
Hivi ni duka lake, duka lao? Maana nimeona media nyingi zimeandika duka la Paula pamoja na Kajala.
inategemea na kile ambacho amekiandika Paula Kajala, duka la familia.
Duka la familia kile. Ile la familia.
Na, okay.
Lakini kwenye mifuko yake wameandika shop with Paula. Lakini pale kwenye bango Paula Kajala ni mama yake na yeye. Juzi kulikuwa na uzinduzi wa duka, wamefungua. Juma Lokole mwenyewe anasema ni mall.
Baada ya ile duka la milioni 500 kama mnalikumbuka lile la karibia na
Baada kuvunjika.
Lakini unajua Lufungila lilikuwepo lakini baadaye wakafunga.
Mlimani City.
Nasikia walihamia Mwenge.
Wakafunga.
Kwa hiyo kwa Mtanzania ambaye haelewi, yani wa mkoani sasa kule Mtwara, mwelekeze kwamba lile la Mwenge lipo.
No, ile Lufungila ndio nataka nikuelekeze. Nataka nimuelekeze. Lile la Lufungila ndio lilikuwa Mwenge ambayo lilifunguliwa kwa mujibu wa wenyewe, wanasema Harmonize.
Oya, lile la Lufungila lilikuwa Mwenge tena jamani.
Yes, ni Mwenge pale.
Yeah, okay. Yani tuachane.
Yani ni Mwenge, ni mitaa ya Mwenge. Mlimani City kwa wapi?
Yeah.
Mlimani
Mlimani City.
Yeah, no, yeah, of course.
City bado ni Mwenge fulani hivi.
Yes, ni Mwenge, yes. Kwa sababu ile ukitokea kama unatokea huku Lugalo unaenda Tabata, haufiki Mlimani City. Yani unaanza kuliona duka la Paula, then unaenda Mlimani.
Yeah.
Kwa hiyo ni Mwenge.
Yeah.
Lile bwana lilifunguliwa na babake wa kambo Harmonize. Yao ya.
Mm.
Lakini baada ya muda mfupi lilifungwa. Maneno yalikuwa mengi, watu wamefilisika na vitu kama hivyo. Lakini kwenye interview no, walikuwa jamii sehemu yote.
No, walihamia sehemu.
Yaani baada ya pale, yes, hawakufungua sehemu nyingine.
Hebu wewe tuambie walihamia wapi?
Atuambie alifu.
Mimi kwa nilivyosikia ni kwamba baada ya kutoka pale Lufungila walihamia maeneo ya Kijitonyama fulani hivi.
No, hakukuwa na duka tena. Baada ya pale yani hakukuwa na duka.
Wao walikuwa wanatupiga bobisi.
Yaani duka alikuwa anauzia, duka alikuwa anauzia kwao.
Asema huyu shoga yake huyu eh.
Yaani walikuwa na nguo zipo kwa sababu yeye Paula mwenyewe alisema wamehama pale.
Ilibaki kwa online, si ndio?
Yes, walihama pale kwa sababu ya sehemu inavuja. Yaani mvua ikinyesha inavuja. Na sehemu pia ni ndogo.
Na waliwekeza milioni 500 lakini bado palikuwa panavuja.
Yes. Na sehemu pia ni ndogo. Yaani sehemu
Yaani pa ndo linavuja.
inavuja yani.
Okay.
Na sehemu pia ni ndogo. Kwa hiyo walikuwa wanauza nguo lakini walikuwa wanaendelea kutafuta sehemu ndo ambayo hii ambayo juzi wameizindua na sehemu kubwa ambayo Paula pia mwenyewe alikuwa anaitaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alifanya interview kupitia na chombo kimoja cha habari, akaulizwa kuhusiana na Abby Chams.
Abi.
Abby.
Yeah.
Kabla tujaenda kwa Abby Chams, sorry kidogo, nataka kujua Hajazungumzia kuhusiana na budget ambayo ameitumia kwenda kuzindua ili duka jipya. Maana la kwanza tulikuwa tunajua ni milioni 500.
Nasema milioni 500, yeah.
Ilikuwa zaidi ya milioni 500.
Niliona Juma ameposti ni milioni, nahisi kaandika milioni 500, kitu kama hiko.
Bado ni milioni 500 ile ile. Wasije katuletea tena habari za kuvuja duka sijui limefilisika.
Lakini kitu ambacho alikizungumza yeye, nguo zake pale dukani zinaanzia shilingi 50,000. Iwe top ndogo, iwe kishidilia, yani nguo zinaanzia 50,000 kwenda juu.
Oi.
Yani hakuna nguo ambayo itakuwa chini zaidi ya hapo. Ya, na duka lipo Sinza, Afrika sana, karibia na Wanyama Hoteli. Kwa hiyo hiyo ndio ufunguzi wa duka.
Oh.
Na tuliona vitu vingi, alikuwepo Marioo, alikuwa Chino, Shemshem.
Usiseme Marioo, sema alikuwepo pia shemeji.
Sasa yani anamuita kama msanii tu anaenda kuperform yani wakati ni shemeji.
Yaani kama Chino Kid hivi.
Alikuwa Marioo shemeji kwa Paula.
Shemdarling.
Lakini pia alikuwa Chino, kundi zima la Marioo alikuwepo pale. Na Kajala pia alizungumzia ni moja kati ya Marioo ni moja kati ya watu ambao anawapenda sana kwa sababu ni mstaarabu, ana hekima na vitu kama hivyo. Yaani nikianzia, yani na naona yani Kajala ipo beni sana na Marioo tofauti na alivyokuwa na Rayvanny.
Kwa hiyo tuseme kwa maana hiyo ni kwamba Rayvanny alikuwa ni mkwe ambaye ana ustaarabu, hajiheshimu.
Sijui kwa Kajala, lakini ndio kitu ambacho amekizungumza. Lakini pia naona kama damu zao zinaendana kwa sababu ni moja kati ya watu ambao Kajala alishawahi kuzungumza, wanashare vitu vingi sana, wanamshauri Paula, lakini pia Marioo alielezea jinsi ambavyo amembadilisha Paula. Yaani ndio maana sasa hivi mitandaoni tumuone vile. Yaani anataka aishi maisha ambayo zamani alikuwa anaishi, kwa sasa hivi asiishi nayo tena. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika na walizungumza hivyo.
Oh yeah.
Lakini kabla ya hapo kulikuwa na hilo sakata, ataliongelea Janjiz kuhusiana na Habi pamoja na Paula.
Alafu usiseme Habi. Wewe unamharibia huyo mtoto watu.
Abigail basi, Abigail, Abigail sio Habi.
Abigail, yes, Abigail au Abby Chams. Bana, ngoja nikamate kitu kimoja wanaita tanchela. Unajua tanchela? Ngoja niwasomee kitu ambacho kiliandikwa. By the way, ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Wanasema hivi. Hii simu nao vipi tena? Mbona nani? Simu za milioni 6 nazo zina tabu hizi. Mambo ni mengi sana. Of course, kulikuwa kuna interview ambayo imefanyika. So Paula aliulizwa pia kuhusiana na ukaribu wake yeye pamoja na Abby Chams. Tunajua mwanzoni kabla ya sakata la Marioo kuingia walikuwa marafiki. Kuna mpaka picha walipiga pamoja, walikuwa wanaonekana muda mwingine hivi, kuna video hapo pamoja na vitu vingine kama hivyo.
Sana, yes. Kwenye events.
So aliulizwa kwamba unamjua Abigail au Abby Chams? Kwanza alishtuka, yani hilo jina kama ndo kwa mara ya kwanza yani analisikia. Afu akasema kiukweli simjui, sijawahi kumsikia. Akaulizwa mbona pia tuna picha tulikuwa tunaziona na vitu vingine, akasema kwamba huenda walikuwa wana fake, watu wana editing hizo. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo. Labda kabla sijasoma majibu ya Abby Chams, tuanzie hapo hapo Tiger. Kwa nini watu wengi wanapenda kukataa vitu kama hivi pale ambapo kuna kuwa na tafrani wakati mwanzoni kulikuwa na hali hii?
Mi binafsi nampongeza Paula kwa sababu unajua Paula sio mzungumzaji mzuri, yani afu pia umri wake, kwa hiyo ukimpa nafasi ya kuongea anaweza asichuje baadhi ya vitu. Kwa hiyo kusema kwake hamjui, yani nahisi ni uamuzi sahihi kwa sababu unakufanya usiongee mambo mengine ambayo labda hayakufaa kwenda. Kwa hiyo mimi naona yuko sawa. Yani tuseme majibu yalikuwa ni mawili kati ya kusema kwamba no comment au kusema simfahamu. Sasa ukisema no comment watu wanakuona kama una vipi, anadharau, haheshimu media. No comment kivipi?
Hiyo
Yeah.
Bora no comments ndio ingeenda vizuri.
sio dharau ya kwamba umjui.
Yeah,
Yaani Tiger mimi kesho naambia unijui.
Bora useme no comments.
bora hiyo. Yaani unajua hiyo hapo, unajua hiyo kidogo inakuchonganisha yani wewe tu na yule msanii. Lakini no comment mara nyingi mimi naona waga yani unaikosea media. Kwa sababu imagine unajua media zinatoka mbali. Amefungua duka lake wapi umesema?
Sinza.
Okay, kuna media zinakaa Mbezi, ndani ndani huko Mbezi ndani wapi zimekuja zimekufuata afu wewe unajua kila kitu no comment nini. Kwa hiyo yani kusema kwake hivyo yani naona kunaepusha mambo mengi. Kama angeamua afunguke, na tunajua ukweli.
Yes.
Unajua kuna vitu vingi sana vimejificha. Angeamua kuongea afu vitu vingine labda hajaruhusiwa kuongea na mama yake labda na Marioo pia, ingekuwa ni mambo makubwa. Kwa hiyo mimi namsifu ametumia akili kusema kitu kama hicho kwamba simfahamu.
Okay, so hiyo imeenda mbali, lakini pia kitu ambacho tumekiona ni baada ya Abby Chams kujibu kutokana na comment za watu, kwa sababu ujumbe ambao ameuandika direct kama unagusana na hilo sakata ambalo limeendelea. So aliposti picha, lakini pia akaandika kwamba tai huwa hapotezi usingizi kwa sababu ya hisia za kuku. Tai hapotezi usingizi kwa sababu ya hisia za kuku. Ukija kuidadavua hii comment, ukimweka tai ukimweka kuku, ni kwamba tai ni mkubwa, kuku ni mdogo katika namna fulani. Kwa hiyo ukija Kuweka sawa hapo, unaona kama ni kama amemkataa na yeye Paula tu kwamba wewe ongea utakachoongea, lakini wewe hunibabaishi. Mimi tayari nipo level zangu, wewe bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ukiangalia katika majibu ya namna hii, kuna kitu gani ambacho mmekiona hapo katikati hapa Abby Chams?
Paula nadhani ni mtu ambaye kama alivyosema nani
Yeah,
Joni.
Tiger Johnny
kwa umesahau jina.
sio mwongeaji, na hivyo ameongea kwa sababu tu ni shughuli ya duka lake. Unajua mtu akija kutembelea sijui na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia kujibiwa na Habi sio kwamba atakuja naye kujibu, sidhani. Yani tayari yeye ameshamaliza kazi yake, na huyo amemjibu kutokana na kile ambacho unajua ni pressure za watu kwenye mitandao, sijui hivi yeye amjui sijui na ni watu ambao picha zipo waliwahi kushare na yani waliwahi kushare vitu vingi sana.
Okay.
Hata kwenye event ya mama yake Habi aliwahi kwenda Paula na Kajala, yani ni familia ambayo ilikuwa ni close kabisa. So yani ni majibishano ambayo hayatodumu sana kwa sababu Paula mwenyewe sio mwongeaji. Yani aliongea ni kwa sababu alikuwa anafungua duka na uweze eti media umetoka mbali mtu asiongee mwenye duka lake, no.
Oh.
Yes.
Okay, bana, mambo yasiyo mengi. Story namba 1 kutoka Tanzania 255 na muhusu Harmonize Konde Boy Jeshi Mtumbadi. Bana, jana wakati nimekaa mazingira hivi, kuna video moja nilikuwa naiangalia ya Harmonize. Ilikuwa ni miaka kadhaa ambayo imepita. Harmonize na Diamond walikuwa wana perform, lakini kuna stage mpaka Harmonize alifika akalia, akaongea maneno mazito sana, yani mpaka akalia akasema, bwana, kuna maisha yangu yote ambayo yataendelea, moja ya watu ambao nitaendelea kuwapambania kuwaona kwamba ni wakubwa sana wamenisupport ni Diamond. Kwa hiyo nikiangalia yani da nikajua kweli maisha ni mengi. Sasa ameposti kitu kupitia Insta story yake, imekuja imeniunganishia matukio hapa, nikaona ni kama matusi yanaendelea chini kwa chini, lakini sijajua kauli hii imekaaje. Ni kwamba ameposti kitu, ameandika ujumbe, labda ni wasomee, japokuwa kwa ufafanuzi ni kwamba ujumbe ule ulikuwa unahusu kwamba kwa sasa hivi kuna nyimbo nyingi sana zimetoka, au sio bwana? Lakini wimbo ambao unauwakilisha East Africa, yani Afrika Mashariki katika mtandao wa Spotify, kwa sababu zipo nyimbo nyingi sana, lakini kwenye top 10 nyimbo ya Single Again ambayo ameimba Harmonize ndio ipo. Lakini kikubwa ambacho ameandika hapa ni kwamba huwa hapendi kutoa hizi ya wanaita takwimu, lakini huwa anazitoa kwa sababu yeye akiwepo peke yake watu wengine hawazitoi. Na kwa maana hiyo kwa sasa hivi yeye ndio msanii mkubwa kuliko wasanii wengine kwenye kuiwakilisha East Africa. Labda nyie kama waandamizi katika jambo hili, mkikumbuka na hiyo kauli ya baba yake ya Diamond hapo, yani kuna vitu vingi sana nimefikiria.
I'm single.
Katika kujibrand of course, kwa sababu mwisho wa siku yani unavyojiweka wewe ndio watu wanakuchukulia.
I'm single again.
Kwa mfano kuna time Harmonize mnamuona kwamba yupo katika top 3 artists wa Bongo Flava, ni kwa sababu ya mwenyewe kajiweka hivyo. Yaani sisi hatuwezi kukuweka kama wewe mwenyewe hujajiweka. Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, kwa mfano Marioo anafanya vizuri sana, lakini hajajiweka.
Watu kama wanamtoa toa hivi, yani.
Yani hajajiweka kwa namna hiyo. Ila ukute labda Harmo anachokifanya ni kidogo kwa Marioo, lakini namna anavyojiset, anavyojibrand, mara kuwa na sio na mabodyguard 100, kuwa na hiki na hiki, kuna mfanya watu wampe hadhi hiyo na kumweka kwenye top 3. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kujimwambafai tumia, kwa sababu hata
Kumbe unawekwa, yani ni unawekwa, yani watu wanakuchagua na kuweka.
Nyimbo moja inatosha.
yani wewe mwenyewe unavyojiposition, yani wewe hapo ukitaka kujifanya ni tajiri, sisi tutakuchukulia hivyo hivyo, yani tajiri. Ukitaka kujikuta boya, yani hivyo hivyo tutakuchukulia.
Kama ambavyo sasa hivi ukiingia Google ukiandika who is the owner of Tanzania wanakuambia ni Mo Dewji. Sema bongo. Bongo hatari sana.
Kwa Hamo anachofanya ni katika process ya kujibrand. Kwa tumheshimu.
Kitu gani ambacho nakiona Miss D hapo? Nyimbo moja au ni ukubwa ambao kweli hapo nao au kuna vingine vya nyongeza?
No, ukubwa nao, yani ukubwa nao, lakini haisemi kwamba yeye ndo msanii mkubwa East Africa, no. Kwa sababu
Msanii wako mkubwa East Africa ni nani?
ndugu yangu.
Haya, tuendelee basi.
Kwa sababu ukizungumzia nyimbo moja ni wimbo ambao umefanya vizuri. Yaani hasa wasanii wengi wamewahi kukubali wimbo wake. Baba Levo alishawahi kusema Single Again ni nzuri. Wasanii kuna kama mtu Petit sio msanii lakini alikubali kwamba Single Again imefanya vizuri. Kuwa kwenye Spotify kwa wimbo moja ni ishara kwamba unaonyesha ukubwa ambao ulionao, lakini sio ambavyo Harmonize anazungumzia. Ni msanii mkubwa ndio, lakini sio peke yake. Kwa sababu ukizungumzia kuna nyimbo nyingi sana zinaingia moja moja, yani kwa wasanii tofauti. Yani inatokeaga tu kuna wimbo unakubalika hadi huko ambako kwenye Spotify unakuwa, lakini sio aseme msanii East Africa, no. Ni mkubwa lakini aseme peke yake. Yani ni mkubwa.
Yeye anasema kwa sasa ndo anaiwakilisha.
No, wapo wengi wanawakilisha.
Kama nani sasa?
Yani
Wewe unashindwa kuwataja. Mimi namtaja wa kwangu hapa, kuna Sarafina, kuna Gigimane, kuna Luludiva au Hope Tiger unasemaje?
Hope Tiger wewe nani? Mimi sijamkataa Harmonize, lakini yani ule ukubwa ambao anajivika. Unajua kuna vitu yani mfano kama Hope Tiger anaweza akafanya jambo kubwa na likaenda, yani likaenda. Asema kwamba mimi ndo mtu ambaye najulikana sana. Limeenda kutokana na kile kitu ambacho umekifanya, lakini sio mkubwa ambavyo wewe unataka uwe.
Oh.
Bado yani kuna vitu ambavyo wanabidi atuaminishe navyo. Sawa, ndio tumeona cha kwanza. Kuna vitu vingine inabidi atuaminishe navyo ili tuamini kwamba sawa, sasa hivi alipofika ana ukubwa ambao anauzungumzia. Kuwa kwenye nyimbo moja eti umeingia kwenye Spotify ndo aseme eti ndo mkubwa East Africa, no. Bado sana.
Hapo kuwa mkubwa East Africa ndo tutabaki pale pale kwamba anajaribu kujitutumua, lakini sisi ndo tunajua fact kwa sababu mwisho wa siku kuna tuzo kama hizo za Trace zimetoka, msanii aliyestahili umemwona Harmonize hakuwepo hata kwenye nominees.
Yes, ni kujibrand, yes, Yes, zinatokeaga. Yes. Hakuwepo kwenye tuzo. Why useme ni why useme mkubwa?
Hakuwepo kabisa yani. Sasa kwa mwisho wa siku utajisifia, lakini sisi Watanzania wa kawaida ndo tunajua, tunaona ya tuna evidence zetu.
Yes, tunaona.
Kwa hiyo aendelee kukaza.
Bana, sawa, tumepokea kila maoni ya pande zote, lakini pia mtazamaji una nafasi yako ya kutoa komenti yako kutokana na story namba 1.
Yes.
Abby Chams na Abigail. Abby Chams na Abigail, Abby Chams pamoja na Paula sakata lao, lakini pia
Paula.
Paula Kajala.
Harmonize kusema yeye ndo anayewakilisha I mean East Africa sasa hivi. Kwa kuna kitu gani ambacho kipo? So kitu ambacho nawakumbusha ni kwamba sehemu ambayo tupo ni GSM Home, sehemu ambayo unaweza kujipatia vitu vya ndani, makochi, vitanda, meza, kabati, lakini pia hata kwa ajili ya ofisi yako.
Yes.
Ukitaka kupendeza njoo hapa floor namba 3 Salamanda Tower. Ukifika hapa inakuwa Kinyamwezi.
Yes.
Lakini pia namuona Hope Tiger TZ kapendeza sana. Bwana, hiyo t-shirt umepata wapi?
Yes, sehemu ni moja tu, Sharo Outfit. Ni maduka mawili, moja linapatikana Magomeni kanisani, lakini lingine linapatikana Sinza Mori. Miliki mwenyewe anafahamika kama Sharo Baro wa Instagram.
Yes.
Oh.
Jamaa ni kijana fulani hivi, mtoto yani, bado kijana sana.
Tajiri mtoto.
Kwa hiyo vitu kama hivi, kwa sababu anamiliki ndinga zake kadhaa, na sasa hivi tunaona ana Alphard ambazo zinasambaza nguo, lakini pia anajibrand sana kupitia gari hilo.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunaona ni mtu ambaye anaendelea kufanikiwa na kufanikiwa. Kwa hiyo cha kukwambia tu Mtanzania ni kwamba pita katika maduka yake hayo, ili uweze kupoa kinyamwezi kama ambavyo waga tunapoa sisi hapa, na ni wanawake kwa wanaume, yani
Oh yeah. Ah.
Yes.
huduma zote zinapatikana. Yep.
Miss D, nguo yako imeng'aa kweli. Umefulia nini hiyo?
Hii bwana nimefulia Family Shine. Hawa ni wauzaji wa sabuni bora Tanzania. Sio tu wauzaji, lakini pia ukiwa unataka kufanyiwa usafi ofisini, nyumbani, yes, kama sisi hapa ambao tupo Manara TV tukirudi tumechoka, tunaita Family Shine.
Kwa wavivu wavivu kama nyie hivi.
Wana vijana wao ambao wanakuja kufanyia usafi na nyumba inakuwa safi kabisa. Hawa watu bwana wanapatikana Salamanda Tower, floor number 5. Lakini pia Instagram Family Shine TZ.
Oh yeah.
Tumia Family Shine ili ushine. Yes.
Bana, bila kumsahau mnyama mkali huyu hapa anaitwa Clear Optics. Ukitaka kupendeza miwani mikali kama Hope Tiger TZ, Miss Dealing, Janjis, lakini pia namuona Monix kule nyuma ya kamera amepoa kabisa.
Miss D.
Jamaa bwana yupo hapa Salamanda Tower ground floor kabisa. Ukiingia pale mkono wako wa kushoto utajipatia miwani mikali, saa kali, lakini hata unyunyu, perfume unanukia alafu na kwa kinyamo.
Yes.
So tumemaliza katika engo hiyo hapo, tuenda break fupi. Baada ya kurudi tuenda kucheki zile ambazo make headlines kuna upande wa Africa.
Yep.
Woza.
Yes, we back again, Hope Tiger TZ, Miss D pamoja na Janjizi ndani ya trending za kibabe ya kipindi namba 1 Tanzania.
Right.
Katika upande wa Afrika leo, tuna story kubwa moja. Rema ndio mtu ambaye ameteka dunia kwa sasa. Jana kwenye ugawaji wa tuzo za Ballon
Yeah, of course.
Mambo ya calm down.
d'Or kule Ufaransa kule. Yeah, wewe ufuatilie michezo ilikuwa nchi gani?
France.
Nafuatilia Ufaransa, mimi nampenda Mbappe. Yaani mimi timu yangu ni PSG. Serious, yani Mbappe atapoenda na mimi nipo hapo hapo. Sasa hivi nipo PSG, akiondoka sehemu nyingine.
Okay, mwanamke gani kama unafuatilia kweli? Mwanamke gani amechukua tuzo ya mchezaji bora wa kike duniani jana?
Sasa hiyo si michezo, mimi nafuatilia mpira wa nini huo?
Okay, mwanaume gani amechukua jana mchezaji bora wa kiume?
Mchezaji bora amechukua Haaland.
Umeona mambo kama yes.
Wanangu Haaland, eh?
Haaland ni mfungaji bora.
Ah, sawa.
Mchezaji bora ni Messi.
Yeah, Messi.
Messi.
Yes. Sasa jana story kubwa katika engo yetu ya entertainment ni kwamba Rema alipata fursa pale.
Umepata fursa.
Alipata nafasi ya kuperform naye katika ugawaji wa tuzo hizo.
Yeah.
Ilikuwa noma sana kiukweli. Aliperform Calm Down. Lakini hii hapa haijatokea bahati mbaya.
Yes.
Calm Down remix.
Yes, Afrika mtu anaenda kuperform.
Tunaona kwa sababu yani ndio maana nakwambia haijatokea bahati mbaya. Kama mnakumbuka kombe la dunia, kuna baadhi ya clip zilikuwa zinasambaa kwamba mechi kabla haijachezwa inapigwa pale.
Calm down, calm down. Watu wakasema wameunganisha ngoma au wamefanyaje?
Wameunganisha, yes. Hivi Harmonize ashawahi kutuma na yeye na
Waisha ile
Wewe.
Harmonize
waliunganisha. Ile waliunganisha.
Unachokitafuta wewe.
Sasa ile waliunganisha bana.
aliposti kwenye story yake ndio maana.
Sasa ile pale kwa hawajaunganisha, yani ilikuwa kweli. Kwa kwanza kombe la dunia kuna watu walikuwa wanamuona yule mtu kwamba huyu ana kitu.
Okay.
Kwa hata kwenye hizi tuzo ya wamempa nafasi, ameperform pale kiukweli.
Yes.
Da, see.
Nyama sana.
Rema unamuona wapi Janjizi baada ya miaka kama 5?
Bana, kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa wa Nigeria. Kwanza wamevunja record, lakini pia wameweka record kubwa sana kwa sababu ukizingatia takriban wasanii wakubwa kutoka Nigeria wamesha perform kwenye matamasha makubwa ya michezo duniani. Naweza nikasema takriban yote. Ukiangalia sijui kwenye kombe la dunia watu wameenda wameperform kule. Ukiangalia kuna UEFA Champion League, Davido, Burna Boy kule ameenda, Rema huyo ameenda.
Alikuwa Davido. UEFA alipiga sijui nani UEFA. UEFA alipiga nani Uturuki Burna Boy.
Yeah, of course. Lakini pia Davido, Wizkid kama unakumbuka ile, yani takribani zote ambazo ni kubwa huko mbele hawa jamaa wamefanya.
Alafu pia Rema Burna Boy alipiga kwenye basket. Nani?
Lakini sio hivyo tu, lakini hata records za kawaida ukiangalia manyimbo ambayo sijui ameshika nafasi ya kwanza, sijui iTunes sijui ya kwanza, sijui kufikisha streams milioni ngapi huko Spotify, bado ni wa Nigeria. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba mtu kama Rema bado ngoma yake imeendelea kuandika history kwa sababu imeenda viral. Kama unakumbuka mwanzoni wakati tunazungumza tulishai kusema ishakuwa namba 1 kwa takriban wiki 50 kwenye US Afrobeats chart, au sio bwana? Namba 1 bila kutoka. Wiki 50 mdogo wangu, yani usichukulie tu maandazi kwamba unatoa Of course imemsaidia sana.
Hivi unadhani kufanya remix ndio imemsaidia?
Yani japokuwa nyimbo yenyewe ilikuwa kali, lakini mtu kama Selena Gomez ni mtu mkubwa. Ukiangalia hata followers wake, ukiachana na kwamba kuna ule origin afu kuna ile ambayo umekaa alafu umekuja umepata backup. Sawa, kwa mfano Tanzania hapa labda tuseme msanii kama nani? Mtu kama Dully Sykes bado ni msanii wa kitambo, lakini ukiweka vizuri ngoma yake ukija ukamweka ndani kuna kitu kikubwa. So Selena Gomez ni mtu ana followers wengi, kashatoa hits nyingi, kwa hiyo bado fan base yake.
Alikuwa anadate na star Justin Bieber.
Sasa ile pia imempushi sana. Ukiangalia hiyo imeenda, lakini kitu ambacho nakiona ni kwamba dogo ametoboa. Yaani kwenye level za kimataifa ametoboa, ametoboa, ametoboa.
Ameweka historia kwamba ndio Mwafrika wa kwanza kuperform kwenye tuzo hizo.
Yes. Yeah, kuperform.
Yaani
Kiukweli Rema ni tishio kubwa sana. Inabidi tuendelee kumsupport kama ambavyo amepata support wakati akipata mafanikio kama haya.
Yes. Watanzania pia tujifunze, si ndio?
Yeah, of course.
Wasanii wa Tanzania. Tutamwona Harmonize au Diamond na Kiba. Yes.
Bwana, mambo sio mengi, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheki zile ambazo zimemeki huko international.
Duniani huko.
So see you, don't go anywhere.
Guys.
Yes, we back again, Hop Target TZ, Janjizi pamoja na Miss D, story
Yes.
OG.
ambayo imefanya vizuri katika upande wa duniani. Bana, Sean Paul, huyo ni mkali wa ngoma fulani hivi anaziita Sweet Dance Hall. Ngoma yake, hebu toa kidogo ngoma yake Watanzania kidogo waelewe tunamzungumzia jamaa gani hapo.
Oh, hapo sasa unajua si uimbaji wetu ni kama unapiga bams ile. Unajua hiyo?
Ndio hiyo.
Ah, oh, no, huwezi ila ngoma ambazo tunaweza tukaimba kipindi kile ni kwamba ukiwa club alafu ukiwa ukizisikia, yani kuna vibe fulani ambayo unaipata. Of course jamaa ametoa ngoma nyingi sana kama inaitwa I don't mind, ni bonge moja la ngoma la
No. Hivyo hivyo.
bonge moja la ngoma. So of course ukienda kupita kwenye stage mimi kuimba bwana, of course jamaa na sauti fulani ambazo yani mimi binafsi siwezi kuziimba, lakini nazikubali sana. Wewe mwenyewe unajua mimi ni moja ya shabiki zake. So tafuta moja ambayo inaitwa I Don't Mind, hapo utaisikia utaona imekuwaje.
Lakini pia kuna ile rock bye baby rock bye. Sasa kuna yule jamaa anachana fulani hivi yani, oh zero wala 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 wala, yeah, sijui nini. Yule mshikaji Sean Paul. Huyo jamaa bana alikuwa kwenye interview. Haya, sasa kwenye interview yani kwa mfano sisi hapa tunafanya kipindi tuwe live, alafu atokee hata labda tuseme mwizi huyo, jambazi, alafu tukimbie tule mtaa yani, alafu vitu vibaki vinaruka live.
Jambazi.
Sasa jana bana alivyokuwa kwenye interview bana, tetemeko likatokea nchini kwao. Kwa hiyo pale wakati anahojiana na watu wakashangaa, wanao mmoja tu wakashangaa mgeni wao anakula mtaa yani. Alafu kamera ambayo ilikuwa inamrekodia inafanya fanya hivi.
Mambo sio mengi.
Wakasema kuna nini hapa? Kumbe wao tetemeko lishatokea. Sasa wataalamu wenyewe wanakuambia ile tetemeko lilikuwa lina wanasema kipimo cha tetemeko wanaita magnitude ya 5.4. Lakini bahati njema ni kwamba jamaa hajaumia. Hajapata majeraha yote. Lakini katika level ya nchi pia madhara sio makubwa sana. Ya ni kawaida, kwa ni kitu kilikuwa kinashtua. Sema ni kilichoshtua watu zaidi ni kwamba mtu yuko kwenye interview, alafu unashangaa ghafla kala mtaa, alafu kamera inatingishika.
Alafu ya wewe uhai. Uhai kwanza, wewe unaanzaje kuendelea wakati vitu ishaharibika hapo?
Eh.
Wewe vitu gani vinaweza vikakutoa studio yani uko live alafu yani unaweza ukakimbia kabisa yani?
Mimi nikisikia mlio wa risasi, risasi.
Bwana mlio wa risasi. Ah bwana, mimi mwanangu kitu ambacho kinaweza
Hata majambazi wewe unakaaje wakiingia ndani?
kikanitoa studio nikaacha harakati zangu, yaani nione tu mlango umefunguliwa hivi nini baba ba, alafu simba kama nini au anaingia fulani hivi sina kinyo, ila vitu vidogo vidogo naletea bunduki unaniwekea hivi, naendelea kuchana.
Na wewe si jeshi.
Yeah, of course. Bwana, kuna bonus story pia kutoka mbele huko ni kuhusiana na mtandao wa Twitter. Jana umetoa takwimu kuhusiana na mapato ambayo yanaendelea kwenye mtandao huo. Tunakumbuka ulinunuliwa na Elon Musk.
Musk.
Ma?
Musk umesema Elon Musk.
Maski, umesema maski au ni maxi?
Musk si Max. Yeah.
Yeah, hivyo hivyo Elon, yeah, of course. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba jamaa, takwimu ambazo zinaonyesha pale ni kwamba wamepoteza nusu ya zaidi ya kile ambacho jamaa aliwekeza. So walikuwa wanatamani kujua labda huenda ni sababu gani ambazo zimefanya iwe hivyo labda. Lakini mmoja wa watu ambao wamecomment pale ni Rick Ross, msanii kutoka Marekani, rapper, lakini pia Shemdaling kipindi hicho kwa Hamisa Mobetto. Yeye alisema moja sababu ambayo imefanya mpaka mambo yamekuwa hivyo bwana ni kubadilisha logo. Kama tunakumbuka mwanzoni kulikuwa kuna kama kandege fulani hivi, kabubali, sasa hivi ni X.
Inapepea.
So kwa upande wenu utaalamu ukoje? Mtu unapoanzia kitu fulani afu baadaye unakuja una change. Yaani kwa mfano sisi sasa hivi Manara TV tunabadilisha jina au na logo, itatuathiri vipi kutokana na watu ambao wametuzoea?
Logo ndo kitu ambacho kinabeba kampuni. Kwa mfano leo hii ukiona ile tiki tu hivi unajua hii ni Nike.
Yes.
Au hiyo hapo hiyo. Unajua kabisa hiyo hapo.
Ya hii hapo unajua kabisa hii ni unajua hapo unajua Magucci, unajua sio ma LV yale.
Ah, okay.
Kwa hiyo kikweli logo kuna namna fulani hivi inabeba sana kampuni unapokuja kubadili. Alafu yeye ni sio kubadili logo tu, kabadili mpaka jina yani. Sio Twitter tena, sio ni X.
Inaitwa X.
Kwa hiyo vitu kama hivi na madhara makubwa sana kwenye biashara, yeah.
Eh, Twitter yani ilikaa vizuri.
Wewe Miss D vipi? Mbona unaitikia tu? Ushawahi kutumia Twitter kwanza?
No, yani nimewahi kutumia, yes. Nimewahi kutumia. Kitu ambacho unajua mtu mpaka yani kulifanya jina lizoeleke ni kazi ngumu sana. Eh. Kwa hiyo mwanzilishi wa Twitter ametumia kazi ngumu. Sio na yeye kama mwanzoni walikuwa na watu wanalifuatilia. Nadhani pia alipata hasara nyingi, maybe watu walikuwa wafuatilia lakini baadaye ikakaa sawa. Natumaini hata yeye alivyoanza hivi watu hawajazoea, lakini huko mbele watakuja kuzoea kwa sababu yani mtu kumbadilisha yani mpaka azoee, kuna kitu fulani kinaitwa yani mtu mwingine hadi sasa hivi mimi ukiniambia sijui nini nasema Twitter, hata sisemi X. Bado yani Twitter imekaa yani kwenye vichwa vya watu kwa sababu ametumia ni muda mrefu na kitu ambacho tayari kilikaa kichwani.
Oh.
Kuna mtandao unaitwa Twitter. Mtu sasa hivi mwingine ukimwambia kuna mtandao wa X, X ni nini? Yaani mpaka umuelezee ni Twitter imebadili.
Au mambo fulani hivi.
Alafu unajua nini?
Ni jina pia yeye X. Yaani mzee wako anamwambia nenda kwenye mtandao unaitwa X.
Kitu kingine kibaya. Kitu kingine.
Mtu anadhani huko kuna mangoma tu ya ile. Tuna push.
Kitu kingine kibaya ni kwamba wakati anaanzisha X, yani kutoka Twitter kuja X, hapo hapo ndio na thread ilikuja.
Yes,
Ndio.
Ah, third hiyo sasa sioni.
yeah. Yeah, imeenda wapi?
Imeisha wapi?
Ipo. Kwa hiyo pale waligawana, sawa ulipotea lakini waligawana watu.
Lakini sio upepo wake umepotea.
Of
Yes.
Yaani wakati huyo anabadili hichi, yani bora ingekuja thread wakati Twitter ipo, yani imesimama vile
course.
Yes, yeah.
vile kidogo asingepata yani ule ushindani mkubwa, lakini yani anakuja kubadili jina X na thread, yani wote mnakuwa kama mmeanza pamoja sasa.
Yes.
Kwa hiyo mnaanza kugawana mashabiki, huyu ataingia huku, huyu ataingia huku. Kwa hiyo hata thread pia
Na watu walienda huko kwa sababu ni ndo ulikuwa umeshaanzishwa tayari.
Na thread pia ukiangalia na X ni vile vile, yani mambo ni yale yale.
Yes, yeah. Mambo ni yale yale.
Ndio maana tunaona kwamba alikuwa na process za kumshtaki Mark Zuckerberg sijui kwa sababu ya vitu kama hivyo walivyofanya kwenye thread.
Yes.
Yeah.
Bana, of course stories zilikuwa mingi sana kutoka studio, lakini mpaka hapo tumefika mwisho. So we kama mtazamaji, toa comment yako kutokana na hiko pia ambacho tumediscuss. Lakini kikubwa kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tu follow pale Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana.
Manara TV underscore.
Lakini pia katika page yetu ya trending za kibabe itakuwa unyama sana. Nyuma ya kamera yupo mnyama mkali wanamuita Monix Peki.
Maunix.
Sisi hatuna la ziada mpaka hapa. So labda kama kuna cha kuongezea ndugu zangu tufunge.
Ukurasa.
Tukutane kesho Jumatano.
Yaani ndio nataka uamke kabisa.
Eh bwana, tukutane kesho Jumatano kwa sababu story ni nyingi sana sana.
Azee. Yo.
Oh, nimechoka vibaya.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.